Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Steven Nyota, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuwa mwalimu wako wa neno na ni hakika kwamba nilikuwa nimepotea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa hivi nimerudi kwa sababu kama vile huwa nasema kila wakati, kazi ya kufundisha neno ndio kazi ambayo ilinileta hapa duniani, na hata kama nitafanya mengine, ina maana kwamba lazima nikarudi kwenye assignment ile ambayo Mungu alileta kuifanya hapa duniani. Maandiko kwenye kitabu cha Mhubiri kama sikosei, lakini aliyekuwa anasema maneno yale nadhani alikuwa ni Solomoni. Anasema kama mtu akizaliwa akaingia kwenye ulimwengu, lakini akakosa kupata faida ama akakosa kufanya jambo lile ambalo lilimfanya kuja hapa duniani, yule mtu atakuwa ana tofauti na bengu ambayo imeoza, yaani atakuwa na faida kabisa. Na hii ikanifundisha kwamba kuna kile ambacho kilimshawishi Mungu kunileta hapa duniani, na lazima nikaamua na mimi nikakifanya, kwa sababu watu wengi huwa wanaomba sana Mungu, namwambia Mungu, naomba unifanyie hiki, naomba Mungu unisaidie katika hili, lakini watu wengi hawamuulizi Mungu, nataka na mimi Mungu nikufanyie nini? Mungu hakukuleta hapa duniani bure. Kuna kile ambacho kilimfanya Mungu akuumbe na akulete katika ulimwengu tena kwa huu wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki niharibu muda sana. Ningependa leo nifundishe neno kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanasubiria nirudi katika mitandao ya kijamii angalau niwape chakula cha rohoni. Huu mwili ambao unaona ukila chapati, madondo na vyakula vingine uko sawa tu, lakini spirit ya mtu lazima ikule chakula cha rohoni ambao ni neno la Mungu ndio uendelee kustawi. Watu wengi ambao wanapigwa na mapepo, watu wengi ambao wameshindwa kupigana vita ya kiroho ni kwa sababu hawana masu za kiroho. Spiriti zao zina udhaifu, hawana nguvu ya rohoni, ambayo ile nguvu inapatikana kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena li kali. Sasa neno la Mungu lina nguvu ndani yake. Kwa hivyo wakati ule ambapo ninapokulisha chakula cha rohoni ambao neno la Mungu, kuna nguvu ambayo unaitia ndani yako ambayo itakujengea masusi ya kiroho kupambana vita vya kiroho. Ukikumbuka kwamba maandiko yanasema ya kwamba kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu sasa ndio wanauteka huo ufalme. Kwa hivyo nguvu inahitajika hata katika kumiliki ufalme wa mbinguni ama kumiliki vitu vya mbinguni. Na ndio maana siku ya leo ningependa niwe na topic nzuri ambayo nitafundisha kuhusiana na ukombozi wa mwili, ukombozi wa mwili kama hekalu ya Roho Mtakatifu kutokana na wafanyabiashara wa hekalu. Hiyo topic ni ndefu sana, lakini yani ukielewa tu ukombozi utakuwa ni afueni, lakini nataka nifanye ama nifundishe kuhusiana na ukombozi wa mwili kama hekalu ya Roho Mtakatifu kutokana na wafanyabiashara wa hekalu. Tukiendelea utaelewa wale wafanyabiashara wa hekalu ambao nawaongelea mahali hapa, maana mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na wakati ule Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, ina maana kwamba kuna uwezekano spirit zingine zikaingia ndani yako na zikaanza kufanya transaction, zikaanza kufanya biashara ndani yako, ukapata kwamba kuna maroho za magonjwa ziko ndani yako, kuna ma spirit wife na spirit husband ziko ndani yako, kuna maroho za utasa, kuna maroho za ulevi ambao zimemiliki mwili wako kiasi kwamba ndio zinafanya biashara. Unatia bidii kutafuta mshahara ama kufanya biashara ama kufanya kazi ambayo umeajiriwa, lakini mwisho wa siku ile roho ya ulevi inakuja inafanya biashara, inachukua zile pesa. Ndio maana nimeamua kufundisha kuhusiana na Ukombozi kutokana na mwili kama hekalu ya Roho Mtakatifu, kutokana na wafanyibiashara wa hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa unisikilize kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu kile ambacho nafundisha siku ya leo nimekuja na nguvu mpya na uwezesho mpya na anga nyingine tofauti katika kukupeleka level zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ningependa tusome kwenye kile kitabu cha Marko mlango wa 11, tuanzie mstari wa kwanza. Nitakuwa nasoma mistari mingi tu kwa sababu itakuwa ni series ndefu, lakini mwisho wa siku nitakuwa naielezea hiyo mistari yote tena kwa utaratibu mkubwa sana. Kitabu cha Marko mlango wa 11, nataka tusome kwanza kuanzia mstari wa kwanza, baadaye nitakuwa naelezea mistari nikifuatisha. Sasa hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabidhi mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, enendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtamuona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni mkamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamuhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakamtandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Nataka nifike pale, lakini bado kuna mwendelezo. Maandiko yanasema ya kwamba wakati fulani Yesu akaamua kwenda Yerusalemu. Na ujue haikuwa mara ya kwanza Yesu kwenda Yerusalemu. Kuna wakati Yesu alikuwa ameenda Yerusalemu akafurushwa, maana ilikuwa ni sikukuu inaendelea kwenye hekalu, na alipofika kwenye hekalu akapewa nafasi ya kufundisha angalau neno la Mungu. Alipokuwa anafundisha akaongea maneno mengine ambayo Wayahudi hawakumuelewa, maana alizungumza ni kama yeye mwenyewe ndiye Mungu. Wakati ule wao wenyewe hawangeelewa kama Yesu anaweza kuwa mwanadamu lakini pia akawa Mungu. Kwa hivyo kukawa na tashwishi, wakamfurusha Yesu karibu wampige mawe wamuue. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akakimbilia mahali fulani pale ambapo Yohana Mbatizaji alikuwa anabatizia, akaenda kupata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kutoka pale, sitaelezea historia ndefu, lakini baada ya kutoka pale ndio alienda kwa Lazaro, akampata Lazaro amekufa tayari, akamfufua. Sasa hapa Yesu alikuwa ameponea kifo alipoenda Yerusalemu mara ya kwanza. Watu wa kwake wakamkataa, wakampiga, akanusurika kuuawa. Sasa Yesu anauelewa ya kwamba kama nikirudi Yerusalemu katika namna ya kawaida, vile ambavyo nilienda mara ya kwanza nikafurushwa karibu waniue, itakuwa ni shida na lazima safari yangu iishie Yerusalemu. Kila mtu ambaye ako hapa duniani kuna pale ambapo safari yake inafaa kuishia. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba mwendo nimeumaliza salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia pia historia ya Paulo, alifaa kumalizia safari yake mahali fulani. Ingawaje kufika pale kulikuwa na pingamizi kubwa sana. Kila wakati mahali pale ambapo hatima yako iko ama mahali pale ambapo safari yako inafaa kuishia, mahali pale ambapo ukifika pale uta accomplish assignment ambayo Mungu amekupea ndani yako, hapo mahali kufika ikuangi rahisi vile. Shetani anakuanga ameweka road block, ameweka vizuizi vingi sana vya kila namna.
Bwana Yesu asifiwe.